Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha mzunguko wa pili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ukanda wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania tunawakilishwa na klabu ya soka Yanga Sports Club, ambapo Yanga mechi yake ya mzunguko wa pili wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, mchezo ambao ulipigwa katika nchi ya Algeria na klabu ya soka Yanga Sports Club wakaweza kupoteza kwa magoli 2-0. Sasa tunakwenda kuitazama mechi kwa sababu ukiangalia kuna nyota ambao walifanya vizuri katika mchezo huo na wameweza kufanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki cha kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa pili, ambapo sote tunafahamu tunaelekea katika mechi za mzunguko wa tatu. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika michezo yake minne ambayo imesalia, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe katika klabu ya soka Yanga, je, ni mchezaji gani ambaye unamkubali kunako kikosi cha Yanga Sports Club? Sasa ngoja tukakifahamu kikosi bora cha mzunguko wa pili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa wa klabu ya soka ya Orlando Pirates anaofahamika kwa jina la Chaine Espinho, ambapo golikipa huyu tunaona aliweza kufanya saves 5 wakati Orlando Pirates wakicheza dhidi ya Al Ahly Football Club kutoka katika nchi ya Misri, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0, na golikipa Chaine Espinho ameweza kuingia kwenye kikosi bora kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini eneo la fullback namba 2 amechaguliwa Mohamed Chibi, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Pyramids Football Club ya pale nchini Misri, ambapo Pyramids unafahamu walikuwa wakicheza dhidi ya Joliba AC, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Lakini Mohamed Chibi katika ubavu wa kulia alikuwa hodari sana kuzuia na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Lakini eneo la fullback namba 3 amechaguliwa mchezaji Amine Benhamida. Mchezaji huyu anacheza katika klabu ya soka ya Esperance Sportive de Tunis, ambapo Esperance tunaona walikuwa wakicheza dhidi ya Sagrada Esperance, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Lakini beki Amine Benhamida alikuwa spabu katika eneo la ubavu wa kushoto na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.5, wakati Esperance wakitoa 0-0 na Sagrada Esperance. Lakini ukiachana na Benhamida kuingia kama fullback namba 3, basi fahamu eneo la center back namba 4 amechaguliwa Yasser Ibrahim. Yasser Ibrahim ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Al Ahly Soka Club ya pale nchini Misri, na mchezaji huyu tunaona alikuwa hodari sana katika kuzuia wakati Al Ahly walipokuwa nchini Afrika Kusini wakicheza dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo tunaona Yasser Ibrahim ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini eneo la center back namba 5 amechaguliwa center back wa klabu ya soka ya MC Alger, hapa tukienda kumwongelea Ayubu Bellalu, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuisaidia klabu ya soka ya MC Alger kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mchezaji huyu Ayubu aliweza kufunga bao moja kati ya mabao mawili ambayo Yanga walifungwa dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo mchezaji Ayubu ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa Mohamed Rabie Hermat. Mchezaji huyu anatokea katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na tunafahamu wote AS FAR Rabat walikuwa wakicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini bao la AS FAR Rabat lilifungwa na mchezaji huyu ambaye anacheza eneo la kiungo namba 6 Mohamed Rabit, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 7 amechaguliwa winga wa klabu ya soka ya TP Mazembe Oscar Kabwit Chikombo, ambapo mchezaji huyu tunafahamu wote aliweza kufunga bao moja kati ya bao moja ambalo TP Mazembe waliweza kulipata wakati wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao ulimalizika kwa Al Hilal Omdurman kushinda mabao 2-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe, na mchezaji huyu Oscar Kabwit ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.9 kati ya 10. Hata ukiangalia goli ambayo ameweza kushinda ni goli kali kweli kweli. Lakini eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hapa tukienda kumwongelea Marcelo Allende. Marcelo Allende ni mchezaji ambaye anakiwasha kweli kweli katika klabu ya soka Mamelodi Sundowns. Wakati Mamelodi wakiwa ugenini pale nchini Morocco dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, Marcelo Allende alikuwa katika kiwango bora sana na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.7 kati ya 10. Ukiacha Marcelo Allende kuingia kama kiungo namba 8, basi fahamu mshambuliaji namba 9 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Raja Casablanca nchini Morocco, Younes Naraji. Younes Najari huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana wakati Raja Casablanca wakiwa nchini Kongo pale wakicheza dhidi ya Maniema Union, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini bao la Raja Casablanca liliweza kufungwa na mchezaji huyu Younes Najari, ambapo naye pia ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya CR Belouizdad Amine Mayos. Amine Mayos ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuisaidia klabu ya soka ya CR Belouizdad kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini pale nchini Ivory Coast, ambapo CR Belouizdad walikuwa wanacheza dhidi ya Stade Abidjan, mchezo ambao ulimalizika kwa CR Belouizdad ya Algeria kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao hili liweza kufungwa na mchezaji Amine Mayos na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.1 kati ya 10 na ameingia kama mchezaji anayecheza eneo la kiungo nambari 10. Lakini winga namba 11 amechaguliwa mchezaji Yusefu Belaili. Yusef Belaili ni mchezaji wa klabu ya soka ya Esperance Tunis, ambapo Esperance walikuwa wachezaji ya Sagrada Esperance, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Lakini eneo la ubavu wa kushoto winga namba 11 Yusef Belaili alikuwa supabu sana katika kuanzisha mashambulizi na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki wa wastani wa 8.3 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora mzunguko wa pili kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia katika kikosi hiki klabu ya soka Yanga Sports Club kutoka katika ardhi ya Tanzania wameshindwa kumuingiza mchezaji yote, lakini katika mechi za mzunguko ule wa kwanza Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kumtoa mchezaji mmoja, lakini sasa wameshindwa kutoa mchezaji kunako mzunguko wa pili. Lakini ndio hivyo, hicho ndicho kikosi ambacho kimefanya vizuri katika mechi za mzunguko wa pili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki? Nenda eneo la comment, kadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.